Tunaona upo kwenye matangazo mengi na Joti.
Yes.
Mafanikio ya wewe kuwa na Joti, ukiachana na hizi endorsement, mafanikio ambayo umeyaona safari yako ya uigizaji yameanza kupatikana ni baada ya kuingia kwa Joti, au kuna vitu gani ambavyo unaviona, mimi toka nilipoanza kufanya kitu fulani nimeanza kupata mafanikio?
Aisee, nisiwe muongo. Kiukweli kabisa ni baada ya kuingia kwa Joti. Kwa sababu unajua tukizungumza wasanii wa comedy Tanzania, hebu kuna watu tuwachukue tuwaeke pembeni kwanza afu ndo tuzungumzie wengine. Mmoja wapo ni Joti. Kweli, kwa sababu fan base ya Joti ni kubwa sana. Yaani mimi kuingia pale ina maana ndo hata ile kunyoshewa vidole kukaanza, usianiza Joti chini chini. Wa vipi mwanangu nishaya jambo. Ukijibu ndo yeye mwanangu. Kwa hiyo ina maana ile pia imetokana na Joti. Kwa hiyo mpaka sasa hivi platform yangu kusogea na nini kuonekana kwamba jamaa kweli anafanya na yupo, imetokana na Joti.
Imetokana na Joti.
Yes, kupitia huyu mshikaji anaitwa Kanyinyi. Shukrani zangu za dhati nyingi zinaenda kwake baada ya Mwenyezi Mungu, Joti na yeye na wengineo wote. Kampani ya pale ni kubwa kusema kweli, nashukuru sana.
Okay. Sawa. Moja ya clip ambayo imetrend na imewapa tuzo ya uchekeshaji hapa Tanzania ni ile ambayo wewe unamtongoza yule.
Yes.
Nataka niifahamu jina lake, mliitunga jina gani, kwa sababu nimeiangalia muda mrefu, lakini ni clip ambayo imetembea sana sana sana, imepata mashabiki wengi. Nadhani ndio imewapa nominate kama sikosei.
Yes, naikumbuka hiyo clip inaitwa Maharage ya Mbeya. Ile Maharage ya Mbeya bwana, kiukweli kwanza sikutakiwa kucheza mimi. Siku ambayo tulienda kuishuti, tulishuti nyingine afu ndo tunamalizia na ile. Sasa aliyepangwa kucheza ile alikuwa ni Kanyinyi. Sasa muda ukajikuta umeisha, yani giza limeshaingia, ile klipu haishutiki tena, ikabidi iachwe. Kaja tukakaa, akasema hii tutairudia. Sasa siku ambayo nataka tuirudie, Kanyinyi akawa hayupo, amesafiri kikazi. Umeona? Ndio Joti akasema bana, sikiliza, utacheza wewe nafasi ya Kanyinyi. Nikamwambia sawa, umeona, hamna shida. Kweli mimi nikaingia nikaperform nafasi ya Kanyinyi ile, nikacheza Maharage ya Mbele klipu, na Mungu si Asumani, tunashukuru kiukweli ilienda mbali. Mimi mpaka shati lake nilovaa siku ile naliita hivyo hivyo Maharage ya Mbeya.
Maharage ya Mbeya.
Clip ilienda mbali, ilifika namba 2 on trending YouTube. Ilikamata namba 2. Na ndio mwaka juzi kama sikosei, ndio ilikuwa imeingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo, tukachukua tuzo kupitia clip ile.
Okay. Maana yake kwamba clip ilikuwa kubwa, ilitengeneza fan base kubwa sana.
Sana, sana kiukweli sana, na hata mimi naamini watu wengi pia kuendelea kunifahamu ni kupitia clip ile. Kwa sababu ni clip ambayo mara yani unapishana na watu wengi, utakao kutana nao wengi wanakuambia oya, wanaizungumzia ile. Yani akikuona anaizungumzia ile.
Maharage ya Mbeya.
Maharage ya Mbeya. Oya, mume wangu anatoka anamuita mumewe na nini, akirudi kwenye gari anakutajia namba, akitoka nje ajifanya yuko pamoja na mumewe. Kiukweli ni clip kubwa sana.
Okay. Tunataka tujue huko chini ya management ya Joti, kwa sababu tunaona pia unafanya kazi na Nanga. Baadhi ya clip tunaona unafanya mara kadhaa na Nanga. Sasa watu wanaweza wakawa wanajiuliza, huyu yuko anafanya kazi na Joti, anawezaje kufanya kazi na Nanga? OG.
Cha kwanza nilikwambia kwamba Joti ni mtu fulani hivi ambaye mwenye upendo na mwenye kupenda mafanikio ya mtu. Cha kwanza kabisa, Joti kwenye mkataba wake hakuna kipengele kinachokuzuia wewe kufanya kazi na mtu mwingine. Yaani la muhimu utakapokuwa unahitajika upatikane. Sivyo? Unakwenda ofisini na nini, lakini inapotokea bwana kuna issue fulani, bwana ndugu yangu kuna mtu ameniambia 1 2 3 wiki ijayo na kazi yake hivi na hivi siku fulani fulani. Kwa na yeye hata huku ofisini kwetu tuna target sasa, je, hiyo siku tuna kazi? Bana, hiyo siku hatuna kazi. Unakwenda unapiga bila shida yote, yani hazuii kwenye hilo kusema kweli.
Yaani akiona clip yoyote ya wewe umefanya na msanii mwingine yoyote hana shida.
Hana shida kabisa, kwanza anakupongeza. Mimi nakumbuka kwenye tamthilia ya Siri nilicheza, Joti alinipigia simu akaniambia, kaka, hongera sana, nimeona kazi yako na hiki ndo ninachokitaka mimi, kwa sababu unapotengenezwa lazima utengeneze na wengine. Ukiona mtu yeye alitengenezwa afu wengine wanaanza kuinuka kimafanikio, anaanza kujenga chuki, huyo mtu ana tatizo. Lakini sio kwa Joti, kiukweli kabisa. Jamaa unapofanya kitu anakusupport. Yaani unapoenda umefanya kazi na mtu mwingine anafurahi, yaani anataka watu wake aliokuwa na wewe wafanye kazi kwingine. Na ndio maana hata yeye analeta watu wengine kuja kufanya kazi kwake. Sio tatizo.
Watu wanakufananisha wewe na Nanga na wanasema kwamba unafanya kama Nanga. Ukimsikia mtu kama huyu wewe unamwambia?
Cha kwanza sio dhambi. Unajua sisi wa Tanzania tuna changamoto moja kubwa sana. Ukiiga kitu kwa fulani wanaona umeishiwa au wewe huwezi. Lakini ukidiskasi vizuri hii ni roho mbaya tu. Kwa sababu hata huyo anayefanya leo unayemwona yeye ameanza, hakuna jipya. Cha kwanza tutambue tu chini ya jua hakuna jipya. Kabla ya kuletwa binadamu kulikuwa na wanyama hapa duniani. Umeona eh? Kwa hiyo si matendo yetu mengi yalitokana na matendo wanayofanya wanyama. Yaani tuliyatazama wanyama wanafanya hiki na ndio maana unaenda porini, akila nyani tunda na wewe unakula, unaamini hutodhurika. Kwa hiyo mimi huenda ikawa kweli wao wanavyoona, lakini mimi naamini napita njia zangu. Sababu hata Nanga mwenyewe kuna siku aliniambia, kaka, mimi sikufichi. Hapo ulipofika sasa hivi kongole. Kwa sababu unafanya kitu ambacho kinatazamika na kweli kinaleta ile ladha. Umejipata. Umeona eh? Kwa hiyo mtu akinifananisha na Nanga, labda uona macho unajua yako tofauti, wewe utakavyoona sivyo mimi nitakavyoona. Mwingine naye ataona kitu yake. Kuna mwingine anakuja kabisa anakuandikia pale pale kwenye comment, una unachokifanya wewe, nenda kauze tu mapera. Sasa watu kama wale mimi binafsi siwachukii kwa sababu ile ni chachu. Ina maana kwanza huwezi kufanya kitu ambacho kitamfurahisha kila mtu. Hilo tu tulitambue. Wewe ni kuweka juhudi zako, kuzidi kupambana kwa nafasi yako. Yeye akiona wewe hakuelewi ataenda kumtazama mwingine, amtazame Joti, amtazame Nanga, kuna Shafii, Mkojani na wako wengi. Yaani ukiona huyu muelewi, badilisha, nenda katazame unayemuelewa. Ndio maisha yanataka hivyo.
Sawa. Na kumalizia pale kwenye exclusive interview ya leo, una neno gani la kuambia mashabiki zako, kwa sababu tayari umeshapata nafasi, sasa hivi una jina kila unakopita, Zitto, Zitto, Zitto.
Yes.
Zitto ana nini cha kuambia mashabiki zake na anawaachia nini ndani ya mwaka huu?
Kiukweli kwanza mi napenda niwashukuru sana kwa sababu kuna ambao nimetoka nao toka nina CD mkononi. Nahangaika, tunaungaunga na nini, wananiungisha. Naamini hata mimi pia kwa kipindi kile uwezo ulikuwa mdogo, lakini wao hawakunikatisha tamaa. Mashabiki wote, wawe wangu, wawe wa msanii mwingine, wawe nani, sisi Tanzania tunahitaji sana support, kusapotiana, kwa sababu unajua mimi naweza nikawa nafanya kazi hii unanisapoti, lakini wakati huo unaniletea ile hela ya kununua kazi yangu, mimi naenda kununua maandazi kwa bi mkubwa wako. Unaona hela inavyo mzunguko wa hela ulivyo, kwamba leo wewe utaniletea mimi, kumbe kuna namna nyingine ambayo ile hela itarudi kwako, wewe utaenda kununua kifaa kwa mwingine, naye itaenda kwa mwingine. Ndivyo mzunguko ulivyo. Kwa hiyo kusapotiana ni kitu muhimu sana ambacho wenzetu mfano Nigeria wapi, kuna kazi tunaziona ni za kawaida kabisa, lakini ile kazi inamfanya yule mtu anakuwa mkubwa, sio kwa ubora wa kazi. Mashabiki wamekubali kumnyanyua yule mtu. Kwa hiyo mimi nawaahidi kwamba sitawaangusha, nitaendelea kupambana kadri ya uwezo wangu.
Bongo Trendy TV.